Hivyo mpaka shamba linaisha. Wakigeuka, wakitoka pale wanageuka tena hivyo. Hiyo ni Isalenge la Kisukuma. Amen. Ni burudani mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafurahi, hawachoki, vijana wanaimba, wanafuata mziki ule. Nitatawala hiyo mimea. Ninakubali. Lakini akiangalia ndani ya moyo wake anaona kwamba mbona kama vile hajawa, yani hajarizika rizika vile. Tunajua yeye ni Mungu. Haleluya. Anasema anaona kama hajarizika rizika. Basi akagundua huyu hajarizika, kuna kitu fulani bado. Maana analiangalia ile jambo, lile jukumu alilopewa, kuna vitu ambavyo anaona kwamba hawezi kuvifanya akiwa peke yake. Maana alipewa pia jukumu la kwamba nendeni mkazaane. Sasa anafikiria mimi tunaendaje kuzaana nikiwa peke yangu? Damu hiyo. Akaona kweli Mungu alijua. Sasa amemkabidhi kila kitu. Akamwambia mambo mengine hayakutamkwa kwenye mistari, lakini alikuwa amezungumza ya kutosha tu ya kumfanya akafanye majukumu hayo. Amina. Lakini bado Adamu alikuwa na kakinyongo ndani, wala hakuongea. Hatuoni mahali popote alipoongea Adamu tangu alipoumbwa mpaka pale Isalenge la kiroho lilipoletwa, ndipo alipoweza kutamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha ni kwamba alipoumbwa Yesu, Mungu aliposema si vema mtu huyu akae peke yake, kamfanyia msaidizi wa kufanana naye, akamfanya Eva na kumleta pale. Mara alipomleta tu ndipo tunakuja kukuta kwa mara ya kwanza sauti ya Adamu inatokeza, akiappreciate, akikubaliana na Mungu kwamba kwa kweli hapa sasa ndio umefanya, maana umeniletea kile nilichokuwa natamani niwe nacho. Haleluya, Akafurahi.
Amen.
Hapo tutasikia yani mwanamume akashindwa kujizuia, akasema kwa mara ya kwanza, haleluya, akasema huyu ni nyama katika nyama zangu, yani minofu katika minofu yangu. Tena ni nini tena? Na mfupa katika mifupa yangu. Si ndipo neno la kwanza la Adamu lilipotamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku kote kwa mwanzo huko amezungumza, ameeleza, sio kwamba Adamu alikuwa hasikia, anasikia, akikabidhiwa anasikia, lakini amekaa kimya. Mungu akasema, jamani, mtu ukipewa kitu chema, ukipandishwa cheo, ukapewa hiki na kile, si unasema asante? Lakini Adamu alikuwa bado anatafakari, sio kwamba alikuwa hafurahi kwamba amepewa hivyo. Anasema lakini pamoja na kunipa haya majukumu, lakini kuna hili jukumu hili naona kama shida, nitaliweza kweli peke yangu? Angeliweza, sio kwamba asingeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angeliweza, lakini angechukua miaka labda 900 ili kuweza kulikamilisha. Sasa alipoweza, Mungu aliposema tu sasa nitamletea msaidizi wa kufanana naye, cha ajabu ni kwamba alifurahi, lakini pia lile jukumu alilokuwa alifanya kwa miaka 900, 110, 110 ni ngapi jamani? Labda miaka 1000 ndio angelimaliza. Lakini alipoona amepewa msaidizi, lile jambo ambalo angelifanya kwa muda mrefu sasa akawa analiweza kulifanya kwa miezi tu, miezi 9 tu limeshafanyika. Haleluya! Kuna wangapi wananielewa? Kanisa, wangapi wananielewa? Adamu aliweza kuanza kuona kwamba sasa naweza mambo yote tena kwa wepesi baada ya kupewa Eva. Kazi aliyokuwa ifanye kwa miaka mingi ya kupindukia akaifanya kwa miezi 9. Jina la Bwana libarikiwe. Ngapi wananipata? Isalenge la kiroho.